Our able governor Bwana James Orengo, to Mr. Mjumbe o Gideon Ochanda, mjumbe Bondo, o Deputy Bwana Masengeli, karibu sana Siaya. Kwa majina mimi naitwa Julius Odembo, mimi ndio msimamizi wa wavuvi na mimi sasa ndio host wa hii mambo yote, shida yote huko hapa. Hawa watu wote ni wala samaki na watu wenye hata wa kanisa tena wanaongea mambo ya uvuvi. Tumekuwa na changamoto sio hapa kwa maji. President alikuja Homa Bay akasema in 2 weeks anaenda kuongea na Bwana Museveni. Hao watu wanatumaliza hapa baharini, Bwana CS. And this one is very important, nataka unote hapo na utusaidie. Na leo tumepata suluhu kwa sababu Bwana Masengeli ako hapa na CS pia ako hapa. Hii bahari inalinda hawa watu wote, na hii ndio inaleta uchumi wa Siaya County, hiyo ndio imesimamiza. Hao watu wanakuja wameweka jeshi huko baharini, jeshi ndio wako hapo, army, kwa sababu wanajua kitu yenye iko hapo. Wameweka army huko, wanakuja wanatufurusha huko kwao, hawatutaki. Lakini sasa wanapita wanakuja mpaka huku kwetu, wanachukua sisi, wanachukua boti yako wanapeleka huko. Wakishapeleka huko 30,000, 40,000. Na security yetu, polisi wako wanalinda sigara, wana escort sigara yenye inaleta ugonjwa, na sisi wavuvi wenye tunaleta ushuru. Huyu Mr. James Orengo kila siku tunamsumbua, kumbe iko watu wenye tunafaa tuongee nao. James, kila siku hii mambo tunakuimbia kila siku, kumbe iko watu wenye. Sasa bwana CS, vile umekuja, hii ugonjwa najua imeisha. Tuna appreciate Coast Guard waliletwa. Ukienda pande ya Mageta huko hatuna tuko tuna polisi ya kawaida. Polisi pia ukienda kwake aende huko baharini anasema hana insurance ya maji. Ati akienda kwa maji apigwe risasi hata lipwa. Sasa bwana CS, sisi tunajilinda wenyewe. Ukienda huko utembee tembee usiku, wezi ndio hao. Pirates wako kwa maji hapo. Mama anachukua loan, akiweka engine yake huko, pirates wanaiba. Watu wa malon wa Masailo wanakuja wanachukua yeye, wengine wanajinyonga. Sasa tuko na shida. Fees ndio hiyo imekuja juu. Hii watu wa education wanadanganya wazazi, wameweka pesa, watoto wanafukuzwa kila saa. Ukifika huko ambie huyo bwana nani, pesa hakuna huko. Na ukienda baharini injini imeibwa, tutafanya namna gani? Tunajua suluhu wewe ndio uko nayo Bwana CS. Leo tuko na watu walikuwa wanaitwa Chwadi, wale quick patrol unit wale walikuwa disbanded, lakini tuko na border patrol wenye wanalai huko, wako huko nini sehemu za Homa Bay. Tunakuomba madam kidogo tu, tunakuomba hawa watu utuletee huko Mageta, iko land. Bwana Ochanda is ready, amesema pesa iko. Ukileta hawa watu pap, tuko na udongo, wao watu wawekwe huko Mageta na utupatie patrol boats zile sophisticated. Hao watu tutawalinda huko, watusaidie wapambane na hao watu. Alafu hii mambo ya hippo, chief wangu alisema hippo inaturarua huko, lakini tuko tuna watu wa nini wildlife wako Siaya. Tunataka utuletee hata kama ni Usenge ama Usigu ama Mageta. Alafu compensation sisi kama wavuvi tunararuliwa na mamba Na hipo hakuna malipo. Road networks ya kufika baharini ilisemwa hapa, hiyo pia mtutengenezee, kwa sababu hakuna njia yenye inakuja.